Karibu sana popote pale ulipo mtu wa Mungu, ukiwa unatufuatilia tukiwa na darasa letu hili karibia la kila siku kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu na kufahamu vitu vingi sana toka kwa Mungu. Somo hili au kipindi hiki huwa kinatupa nafasi ya kukutana na watumishi mbalimbali kwa ajili ya kujifunza au wakitufundisha na kutuelekeza vitu vingi vinavyohusiana na Mungu. Kwa hiyo leo tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor James Siro. Kwa hiyo tuko naye hapa. Mtumishi wa Mungu, Bwana apewe sifa.
Amen. Baba Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Njema kabisa, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Nataka kufahamu madhabahu huwa ina nguvu gani kwenye kufanya vitu juu ya maisha ya mtu ya rohoni na ya mwilini?
Kwanza kabisa, kabla ya kuendelea, kwanza niombe.
Amina.
Baada ya kuomba ndipo niendelee na kazi.
Amina.
Naomba niombe.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru, ninakuinulia sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Tazama Bwana, majira na masaa haya ni majira ambayo ninakwenda kufundisha nguvu ya madhabahu. Baba yetu wa mbinguni, naomba unitumie kama chombo tu, wala nisije nikatumia kwa akili zangu, bali Roho Mtakatifu ukaniongoze, nikayafanye mapenzi yako, mapenzi yangu yakavunjike. Tazama Bwana, wako watu wengi majira haya wanakwenda kusikiliza neno lako la uzima. Wafungue masikio ya roho, waweze kusikia, waweze kuelewa, waweze kujua, wasikie katika roho na waelewe katika roho. Na likabidhisha mikononi mwako, nikikemea kila nguvu inayosimama kuharibu neno lako katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Umeuliza madhabahu ina nguvu gani? Kwanza, jambo la kwanza inatupaswa tujue neno madhabahu, kwamba madhabahu ni nini. Somo langu naitwa nguvu ya madhabahu. Nguvu ni nini kwanza? Nguvu ni uweza wa kutenda jambo au kufanya jambo fulani. Ile nguvu inayosababisha ule uweza ndio tunaita ile nguvu. Lakini madhabahu ni nini? Kwa tujue maana ya madhabahu ndio tuendelee. Madhabahu ni daraja au kiunganishi kutoka ulimwengu wa mwili kuingia ulimwengu wa roho, ama inaweza ikawa ulimwengu wa roho wa Mungu aliye hai, ama ulimwengu wa roho wa kishetani. Au tunasema madhabahu ni nguvu inayoongoza maisha ya mtu katika ulimwengu wa roho. Kwa inategemeana na mtu mwenyewe anaongozwa na nguvu gani. Maana kila mtu ana madhabahu. Mwingine anaongozwa na uasherati, ile ni madhabahu ambayo iko ndani ya mtu. Mwingine anaongozwa na uzinzi, ile ni madhabahu iko ndani ya mtu ambayo inaongoza maisha ya mtu. Kwa inategemea na huyu mtu anaongozwa na nguvu gani iliyoko ndani mwake.
Sawa.
Wengine wanaongozwa na nguvu ya uchawi, wengine wanaongozwa na nguvu ya uganga, wengine wanaongozwa na nguvu ya Mungu. Sasa inategemeana wewe unaongozwa na nguvu gani ambayo iko ndani mwako.
Sawa.
Kuna nguvu ya madhabahu, kwamba unaongozwa na nguvu gani. Kile ambacho kinaongoza maisha yako, kinayatawala, ile inaitwa ni madhabahu. Tunaposoma tunasema ni daraja. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 hadi 21, neno linasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika ndege aliye safi, akamtoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Inasema Bwana, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni mwake, sitalaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Unaona, tunaposema daraja, unaona hata Nuhu akajenga.
Ndio.
Lakini naposema nguvu, nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na sura ya 19 kuanzia mstari wa 23 hadi mstari wa 28. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume Agano Jipya kinasema hivi. Matendo ya Mitume sura ya 19. Sura ya 19, neno la Mungu linasema hivi. Tunaposema ni nguvu inayotawala ama kuongoza maisha ya mtu, tunasema 23 inasema hivi: wakati huo kukatokea ghasia si haba katika habari ya njia ile, kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vyekaru vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia watu faida nyingi. Binasema 25 anasema akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile, akisema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu unatokana katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia Paulo huyu ameshawishi watu wengi na kugeuza nia zao. Unaona, huyu ni mtu alikuwa akitengeneza vihekalu vya Efeso. Kule nchini Efeso alikuwa na mungu anaitwa Mungu Artemi, mungu mke.
Ndio.
Alikuwa akiabudu. Kwa watu wengi walitengeneza vile vihekalu, wakitengeneza vihekalu, walitengeneza vile vihekalu wakawa wanaabudu, wanatengeneza kule madhabahu ya vihekalu. Lakini ona Paulo, mtume Paulo ambaye kwa Sauli alikuwa na nguvu kubwa, akaenda kugeuza watu kuacha ile madhabahu ya kishetani waje kwenye madhabahu ya nani? Madhabahu ya kimungu.
Ya Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na katika madhabahu kuna aina mbili za madhabahu.
Sawa.
Aina ya kwanza ni madhabahu ya Mungu aliye hai, na aina ya pili ni madhabahu ya kishetani. Lakini leo tunakwenda kuangalia kazi za madhabahu. Kazi ya nini?
Madhabahu.
Kazi za madhabahu, madhabahu ya kishetani na madhabahu ya kimungu. Haleluya.
Amen.
Kazi ya madhabahu ya kishetani na madhabahu ya kimungu. Kazi ya kwanza ya madhabahu, kazi ya kwanza ya madhabahu yoyote, iwe ya kishetani iwe ya kimungu, ni kutekeleza maagizo ya hiyo madhabahu. Ndio kazi kubwa ya kwanza.
Sawa.
Na kazi ya pili ni kusimamia utaratibu na kusimamia utaratibu na mipango ya hiyo madhabahu. Na kazi ya tatu ya mwisho ni kuhakikisha makubaliano au maagano yaliyowekwa yanatimia. Hizi ndio kazi tatu za madhabahu.
Sawa.
Lakini leo sisi tunakwenda kuangalia madhabahu ya kishetani, madhabahu ya giza. Maana mara nyingi watu wengi tunasema tunavunja madhabahu, lakini ukimuuliza tunavunja madhabahu ni madhabahu maana yake ni nini? Kwanza kwa maana ya madhabahu.
Sawa.
Tunasema tunavunja nini?
Madhabahu.
Tunavunja madhabahu. Kwetu kuna madhabahu, lakini kusudi madhabahu ikamilike. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili kusudi madhabahu ikamilike lazima iwe na vitu sita.
Sawa.
Kwa wakati unaposema ninavunja madhabahu, inatakiwa udili na vitu sita hivi.
Sawa.
Sasa vitano. Udili na vitu vingapi?
Vitano.
Kusudi madhabahu ikamilike, cha kwanza anakuwepo Mungu wa madhabahu anayeabudiwa mahali hapo.
Sawa.
Mungu wa nini?
Wa madhabahu.
Kuna Mungu wa madhabahu anayeabudiwa mahali
hapo.
Iwe ni madhabahu ya kimungu, iwe ni madhabahu ya kishetani, lazima awepo Mungu wa madhabahu.
Sawa.
Jambo la pili, anakuwepo kuhani wa madhabahu. Nani?
Kuhani.
Anakuwepo kuhani ama msimamizi wa madhabahu. Kila madhabahu, iwe ni madhabahu ya Mungu, iwe ni madhabahu ya shetani, lazima awepo kuhani wa madhabahu.
Kazi anayesimamia madhabahu, msimamizi wa madhabahu. Cha tatu, kuna washirika wa madhabahu. Jambo la nne, kuna kafara ya madhabahu. Jambo la tano, kuna nguvu ya utendaji wa madhabahu.
Sawa.
Na jambo la sita ni eneo ambalo limeandaliwa special kwa ajili ya hiyo madhabahu kuwapo. Kwa hiyo tunaposema tunavunja madhabahu, kwanza ujue kwamba yuko Mungu wa madhabahu. Kwa kupiga navunja kwa jina, unapiga navunja madhabahu kwa jina la Yesu haitoshi. Lazima uende kwa kipengele hadi kipengele.
Sawa.
Na utaona muda mzuri kuvunja madhabahu ni saa 6 za usiku hadi saa 8. Ndio muda mzuri. Hata Gideoni hakuvunja mchana madhabahu.
Alivunja usiku.
Usiku.
Kwa nini usiku?
Usiku kuna nguvu, maana usiku ndipo nakuta wale watu wanakusanyika. Watu wa giza wanafanya kazi masaa, yani saa 6, saa 7, saa 8.
Ah, sawa.
Ukianza kuvunja madhabahu ndio muda mzuri, muda mzuri wa kumshinda shetani ni saa 6, saa 7 na saa 8. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Nataka nieleza vizuri. Nimesema cha kwanza ni Mungu wa madhabahu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapokuwa unaomba kuvunja madhabahu, jua madhabahu ya giza, iwe madhabahu ya kiganga, madhabahu ya majini, madhabahu ya kichawi. Kuna Mungu anaitwa Lucifer, ambao ni shetani, ambao ni joka, joka kuu ambalo linaabudiwa.
Sawa.
Kama ni za ukoo, utaona kwenye koo zetu, wengine utaona koo kuna kwenda nyuki, wengine kobe, wanaabudu kobe. Kwa akifika baba labda anampa unga. Sisi kwetu wakati tunakuwa, nilikuwa naona kwetu kulikuwa kuna nyoka, kuna kobe, kuna nyuki. Watu nyoka wakifika, ni miungu ya ambayo ilikuwa wanaiabudu baba zetu, wakifika wanaipa athari ama unga.
Sawa.
Lakini unapoomba, cha kwanza upige Mungu wa madhabahu.
Sawa.
Cha pili, kuna mtu anaitwa kuhani wa madhabahu ambaye ni msimamizi wa madhabahu. Kuhani kazi yake ndiye anayeratibu kazi yote nini ya madhabahu, iwe ya giza iwe ya kimungu. Kwenye upande wa giza, kuhani kazi yake, huyu ndio anayepelekewa mashtaka na washirika, kwamba wanataka kukoroga wewe, lazima wawepo washirika ambao ni wachawi wanaoleta mashtaka kwenye madhabahu.
Sawa.
Kwa kuhani kazi yake ni kusimamia ile mashtaka, kusimamia kwamba wamesema mwaka huu fulani lazima afe, kuhani anasimamia.
Sawa.
Kwa lazima upige kuhani wa madhabahu hiyo, iwe ni madhabahu ya mizimu, yuko kuhani wa madhabahu. Iwe ni madhabahu ya uchawi, yupo kuhani wa madhabahu. Iwe kuhani ya uganga, yupo kuhani wa madhabahu. Cha tatu, natakiwa upige washirika wa madhabahu ambao kazi yao wanasimamia, wanaratibu, ambao kazi yao hao washirika kazi yao ni kupeleka mashtaka uchawini, wanaopeleka kwenye kiringe cha kichawi wanapelekea kuhani.
Sawa.
Kwa unapopiga, unapovunja madhabahu, upige kuhani wa washirika wa madhabahu. Cha tatu, cha nne, kuna kafara ya madhabahu.
Sawa.
Kafara ni nini? Kafara ni mnyama ama mtu ama ndege wanaomzika akiwa hai. Kila madhabahu ina kafara. Sisi ambao tumeokoka, kafara yetu ni kifo cha Yesu Kristo. Lakini upande wa pili, wanaposimamisha madhabahu huwa wanatoa kafara.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Watu wa nini? Wanatoa kafara, inaweza ikawa ya mnyama, inaweza ikawa ya ndege. Yule kafara huwa wanamzika akiwa hai, wala hawamchinji, kwa anazikwa akiwa hai. Mfano, tunaposema kwamba wachawi wametoa mtu kafara, wao wanabeba kama ni ng'ombe, juu ya ile ng'ombe wanachukua karatasi nyeupe ile rimu, wanaandika jina la mlengwa, alafu wanachimba kama ni njia panda, kama ni makaburini, yule ng'ombe anawekwa akiwa mzima, anasikia. Juu ya ile ng'ombe wanaweka karatasi ambayo imechorwa kinyago cha mtu ambaye imeandikwa jina lako. Maana wanasema tumemtoa fulani kafara. Hiyo ndio kafara ya madhabahu.
Sawa.
Kwa unapokuwa unaomba, Piga kafara ya madhabahu kwa jina la Yesu, utashinda.
Amen.
Lakini cha tano, kuna nguvu ya utendaji wa madhabahu. Nguvu ni ile damu inayomwagika, wanayokuwa wameshatoka wanamwaga damu ya ile kafara. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Ile nguvu ni damu. Wakati kwenu baba zako wanafanya ile maagano ya madhabahu, walikuwa wanatoa damu ya nini? Wengine utaona kila mwaka waga wanasema tunakwenda kukusanyika familia yetu, tunafanya maagano yetu, wanatoa pale, wengine wanachinja pale ng'ombe, wengine wanachinja mbuzi. Ile ni nguvu ya madhabahu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi tuliokoka, nguvu ya madhabahu ni damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Lakini wachawi inategemeana wametoa damu ya nini. Wengine wanatoa damu ya mtu, wengine damu ya ngamia, na kila sadaka, haleluya, kila sadaka ina kazi yake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine wanatoa damu ya mtu, wengine damu ya ngamia, wengine damu ya ng'ombe, wengine kondoo, wengine mbuzi, wengine kuku, wengine njiwa. Lakini damu ina kazi ngapi?
Mbili.
Damu ina kazi mbili. Kazi ya kwanza ya damu kwenye madhabahu, maana kwamba ni kuunganisha ama kuambatanisha wa matatizo umilele, kwamba wanakuunganisha. Ndio maana mshawi akiroga wewe, akishakuzika lazima achinje, aweke damu kwenye ile madhabahu, amwage damu.
Sawa.
Na kazi ya pili ni kutengeneza umilele wa agano usio na kikomo kwa mwanadamu. Fa nini? Ni kutengeneza umilele wa agano usio na kikomo kwa mwanadamu. Ndio maana leo baba zetu walifanya maagano, wakajenga madhabahu kule.
Ndio.
Leo ile damu ambayo walimwaga imetushika mpaka leo. Kwa unapovunja madhabahu upige damu ya damu, ile nguvu ya madhabahu ambayo ilimwagwa, maana ile damu kadhalika ni kutengeneza umilele wa agano usio na kikomo kwa mwanadamu. Kwa hiyo itakuwa ni kizazi hadi kizazi, ile madhabahu inakamata kwa sababu ya nini? Ya damu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa ndio kazi kubwa ya madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini leo tunaangalia kazi kubwa ya madhabahu ya nini? Ya kishetani. Haleluya.
Amen.
Kazi ya kwanza ni kuchuma watendakazi wa kipepo. Ndio kazi kubwa ya madhabahu ya giza.
Sawa.
Tunaposoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa 12, tunaangalia kuchuma watendakazi, kwamba hii kumbe madhabahu hii kazi yake kubwa ni kuchuma watendakazi wa nini?
Wakishita.
Watendakazi wa kipepo. Ndio maana utaona babu alikuwa iko hivyo mpaka leo, unafuatilia ile madhabahu imekamata kwa sababu ya ile damu, maana inachuma watendakazi. Ndio kazi kubwa ya madhabahu ya kishetani, ni kuchuma watendakazi wa kipepo. Kwa hiyo tukisoma kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 na mstari wa 12, neno la Mungu linasema hivi, nitasoma. Anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya farume na malaika, juu ya wakuu wa giza, ili juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Kwa kazi kubwa ya ile madhabahu ni kuchuma watendakazi wa kipepo. Kazi ya pili ni kufanya ili usifanikiwe. Angalia wanaomilikiwa na zile madhabahu waga wafanikiwe. Hata kama angelikuwa ni msomi, hata kama angelikuwa anafanya kazi, hawezi kufanikiwa, maana imefanya ila ili usifanikiwe.
Wasomi ndio. Sawa.
Kwa kuna vitu vitatokea kwenye maisha yako utaona ni vitu vya kiroho lakini vya kishetani. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 22, anasema waganga wa Misri wakafanya uchawi wao. Musa alipoweka ile fimbo chini wakafanya nini? Wakafanya nini? Wakafanya uchawi wao. Kwa jambo la pili ni kufanya ila ili fanya nini? Ili usifanikiwe. Kazi ya tatu ya madhabahu ya giza, Bwana asifiwe sana, ni kuhifadhi maagano ya kipepo.
Amina. Kutunza.
Kutunza maagano nini ya kipepo.
Tunasoma Isaya 20:28. Haleluya.
Amen.
Isaya sura ya 28 na mstari wa 15. Isaya 28 na mstari wa 15. Kuhifadhi, yani watu yanahifadhi maagano, yanahifadhiwa maagano, mikakati, maagano yanahifadhiwa. Ndio maana ona alikufa babu, alikufa mpaka leo yani yamehifadhiwa. Kwa unapokuwa unaomba ujue unapiga wapi. Ni kweli tunaomba sana, lakini hatujui wapi pa kupiga.
Sawa.
Ukijua unapopiga hautasumbuka.
Kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wao mimi napenda nashindwa kuelewa watu wengi sana tunakwambia kwamba toa fedha tuvunje madhabahu. Huyu aliyejenga madhabahu pengine alitoa mtu sadaka kwenye madhabahu, kafara. Alafu anakuambia toa ni tuvunje nini?
Madhabahu
Damu ya Yesu. Damu ilishamaliza.
ya Yesu.
Tumia damu ya Yesu. Wewe tumia damu ya Yesu kuvunja madhabahu ya kila namna. Utaweza.
Amen.
Utaweza.
Amina.
Maana damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu ina uweza. Damu ya Yesu ina mamlaka. Tusome Isaya 28 mstari wa 15.
Amina. Amina.
Neno la Mungu linasema hivi.
Amina.
Anasema, kwa sababu mumesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, piga lifurikalo alitatupata, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Ni kuhifadhi.
Amen.
Na cha mwisho tunasema ni kukuondoa, kukuondoa wewe,
Kuondoa. Okay.
kumiliki na kutawala chochote.
Sawa.
Kukuondoa, kumiliki, yani inakuondoa kwenye umiliki. Kwa hiyo yenyewe ndio inakumiliki wewe.
Unatawaliwa.
Wewe ndio unatawaliwa, si wewe utawale, wewe ndio unatawaliwa.
Sawa.
Kwa unapoomba utasoma kitabu cha Zaburi 106 mstari wa 37 hadi 38.
Sawa.
Kwa unapokuwa unaomba, inatakiwa ujue unaomba nini, unapiga wapi.
Amina.
Kwenye kuvunja madhabahu, hakikisha piga vitu vitano hivi. Piga Mungu wa madhabahu, piga kuhani wa madhabahu, piga washirika wa madhabahu, piga kafara ya madhabahu, piga washirika wa madhabahu, piga nguvu ya utendaji na mahali ambako palitengwa madhabahu ijengwe.
Amen. Amen.
Ukifanya hivyo utashinda kuvunja madhabahu. Na inapendeza sana uombe kuanzia saa 6 hadi saa 8 usiku.
Usiku.
Ndio muda mzuri.
Sawa. Sawa.
Kwanza, kwa nini naomba usiku? Huu ndio muda ambao ufalme wa giza unafanya kazi sana
Kuliko mchana.
kuliko mchana.
Sawa.
Madhabahu vunja, piga muda huo. Ukipiga muda huo na kuhakikishia, omba.
Amina.
Usipona mabadiliko, naambia mchungaji ni mwongo. Maana ndio muda ambao ufalme unafanya kazi sana.
Sawa, sawa.
Na muda ukiomba maombi yako yanakuwa yana nguvu sana.
Amina, amina.
Kwa kama unavunja madhabahu, vunja muda huo. Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Kwa watu wa Mungu, yoyote yule ambaye ana uhitaji kwa ajili ya maombi, popote pale alipo, nchi yoyote, bara lolote, mkoa wowote, utapiga simu. Ukitaka maelekezo nitakuelekeza, ukitaka kuombewa nitakuombea. Maombi ni bure, huchajiwi fedha wala ulipishi chochote. Imadi tuandae moyo wako na Bwana Yesu atafanya.
Amen.
Na kama mnavyoona mahali hapa, tupo kanisani. Ni maeneo ambapo kanisa lilipo. Hii ndio kanisa lenyewe lilipo. Kama mnavyotazama, tuna uhitaji, kuna mchango wa kujenga madhabahu ya Bwana. Inaweza ikawa unahitaji kuchangia kwa ajili ya ujenzi, hatuna vyombo, hatuna viti vya kukalia. Kwa kila ambacho Bwana atakugusa kwa mchango wako kwa ajili ya kazi ya Bwana, unaruhusiwa na watu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Lakini cha mwisho kabisa, Msiwe mnapenda kusema kwamba tunakwenda kwenye madhabahu ya fulani, maana mwanadamu hana madhabahu. Unapotaja jina la mtu kwamba madhabahu ya fulani, maana kwamba utukufu wa Mungu umempa mwanadamu. Hapa kuna madhabahu ya Mungu ikiwa na msimamizi wa Mungu ambaye ni mchungaji anayesimamia madhabahu ya Mungu, Mchungaji James Silo. Kwa watu wote mnakaribishwa, watu wenye shida. Najua wengine wanasema kuna madhabahu mmeambiwa toeni fedha tuvunje madhabahu. Sasa ndio wakati wake, hapo ndio mahali pake, hapa ndipo mahali pake, hapa ndipo mahali pake. Maombi ni bure kabisa. Andaa moyo wako, piga simu mahali kokote uliko, wala usiogope kwamba utaomba fedha. Hapana, maombi ni bure. Na Mungu wa mbinguni awabariki kwa ajili ya somo hili jema. Na ombi kwa muda mfupi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tazama majira ya Jehova Nisi, wako watu ambao wamesikiliza Mungu wa uzima, neno la uzima mtukufu. Ziko madhabahu mbalimbali za mabibi, za mababu, madhabahu za kichawi, za ruminanti, za filimasoni, za waganga zimewakamata. Nami naalika malaika wa Bwana kuwatuma mwende mahali popote alipowekwa mama yule, alipowekwa baba yule, kijana uzima, kwa jina la Yesu ninaangusha kila madhabahu, ninapiga miungu yao, makuhani wao, makafala yao, washirika wao na nguvu ya utendaji ninaangamiza katika jina la Yesu. Waliokamata Jehova Nisi na madhabahu za wachawi na madhabahu za kiganga, kwa jina la Yesu nimeteketeza na kupanda madhabahu ya Mungu aliye hai juu yao katika jina la Yesu, amen.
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 Namba ya mtumishi ndio hiyo hapo kwenye skrini, kwa hiyo mpigie wakati wowote na iko WhatsApp. Kwa hiyo kama uko nje ya nchi, uko wapi, mtafute wakati wowote, piga simu.